Za chumbani nikwambie.
Niambie bwana Ngaa.
Yaani mwanangu mi huu mtaa nahama. Nahama huu mtaa. Juzi nilikwambia kwamba niliota ndoto nachota maji usiku. Si unakumbuka nilikwambia?
Ndio.
Sasa huwezi amini leo kilichotokea usiku wa leo. Yaani huu mtaa bora mimi nihame ndugu yangu.
Lakini kwa nini uhame hivi mapema hivi?
Unaniuliza kwa nini nihame mapema hivi? Wewe huwezi amini mimi nimeota nalimishwa mboga mboga. Baada ya kulimishwa mboga mboga, au sio bana? Nikapelekwa kwenye kisima kubwa. Umeshaelewa? Nikaota navulishwa kambale.
Lakini mimi nilikwambia yule mzee sio, wewe ukanibishia.
Sasa mwanangu mimi nilikuwa kwanza mimi siamini mambo hayo uchawi uchawi, mimi nilikuwa siamini. Umeona? Sasa picha linaanza asubuhi, nimeamka na tope na nguo zangu zimechafuka chafuka. Umeona? Sasa nikakaa nikajiuliza, nikavuta picha ile ndoto ya juzi ya usiku wa leo. Baba, huu mtaa mimi nahama.
Usihame, dawa ya kumfuata. Kwani unamuogopa mchawi? Unamuogopa?
Kama nimeota tu naona nalimishwa mboga, navulishwa kambale, nikimfuata atanifanya nini? Wewe vuta picha, nikimfuata atanifanya nini?
Sasa pale huwa ni usiku, wewe mchukulie wewe mchukulie panga mkute pale pale kwake.
Kama hajaenda kunihamisha bwawa zima lile. Sasa sikiza, hiyo kazi mimi nakuachia wewe, unaonaje?
Unataka
Nakuachia hiyo kazi, wewe unaonaje? Atufanye, mimi nitakulipa mwanangu, hata 50 nitakulipa.
mimi sikiliza, mimi masuala ya ubabe mimi siwezi. Wewe na sura yako hii inaendana.
Sasa sikiza mwanangu, tufanye hivi. Ngoja mimi nikapate menyu, lakini umtaa mimi na mbaki wenyewe mliozoea kulimishwa limishwa, kubiduliwa biduliwa, kufanya nini? Mimi huu mtaa baba na hama.
Mimi sikukatazi wewe uhame, lakini jua kwamba utakapotoka hapa utakutana na mzee mwingine wa aina hiyo hiyo, au ukakutana na kiboko zaidi ya huyo mzee.
Sasa nikikutana na mzee mwingine kama huyo, inabidi nijipange sana. Mimi sitokubali tena kuonolewa. Mambo ya kulimishwa limishwa, kubinua, hayo mambo mmezoea ninyi bana kina chumbani. Hayo mambo mmezoea nyinyi kwenye mtaa wenu baba. Mimi huu mtaa nahama, nimenawa mikono.
Ngaa. Yaani ukikimbia tatizo sio suluhu ya tatizo. Sasa ukakutana naye alafu tena utafanya nini? Kumeshindwa kutatua hapo, naenda kutatua huko.
Sasa sikiza mwanangu.
Yatakukuta makubwa.
Bora nikute makubwa lakini mbele huko sio mtaa huu.
Sawa, kwa sababu umeamua wewe, sawa.